Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa Mseto Media. Kwenye mitandao ya kijamii kuna moja kati ya taarifa inayosambaa sana hivi sasa ikimwonyesha mbunge wa bunge la Zanzibar ama kwa jina maarufu Baraza la Wawakilishi akitoa mchango kwenye moja kati ya kikao cha baraza hilo akiwakataa samaki aina ya kambale na sato kuweka kwenye bajeti akule visiwani Zanzibar. Mbunge huyu alisika akioji na kusema, huenda kununua samaki kambale, mama yake alifugwa na kuzalishwa nchi hii wa nini? Huenda kununua kambale na sato wa nini? Sisi hatuhitaji samaki kutoka bara. Sisi samaki ambao tunahitaji ni changu, nguru, kolekole na tasi. Unamleta kambale Zanzibar, utamuuzia nani? Tumtizame, lakini kukuonyesha kwamba kwa ambaye bado hajasubscribe aguse maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu.
Natumia pesa chungu nzima kuwazalisha, kuwafuga na kwenda kununua samaki kambale mama wa nini nchi hii? Wa nini? Mimi sioni sababu yako kununua kambale nchi, mimi sijaiona mtume. Unamuuziana mheshimiwa, hili hebu lifanyeni utafiti vizuri, kambale na sato. Hebu lifanyeni utafiti vizuri. Si hapa tunahitaji changu, tunahitaji nguru, tunahitaji kolekole, tunahitaji tasi. Hao ndo samaki wetu. Usiletee samaki wa ajabu ajabu kambale. Si hatuli. Sasa serikali kuinvest billion of money kwa sababu ya kambale, kwa sababu ya sato, mimi nasema no, no. We don't need sato, we don't need kambale. Please go and do more research on this fish. We don't use it. Thank you. Lakini mbili, mheshimiwa, tunaomba kusema kambale unamuuzia nani? Soko lake liko wapi? Na unapofanya biashara yote mheshimiwa,
Toka kwende kwenye kambare sasa imeenda kwengine.
No, unapokudogo mheshimiwa, unafanya biashara yoyote, business principle ya kwanza ni domestic market. Sasa huna domestic market, why you do that business for? You don't need to do such kind of business in this country. Mheshimiwa, thank you.
Klipu hii bana imeweza kushambuliwa sana kwa mitandaoni na Watanzania bara, wengi wakisema kwa staili hii ni kama Wazanzibari wameanza kuvunja ule umoja wetu au muungano wetu, wakioji, je, itakuwaje watu wa bara wakianza kuzikataa samaki kutoka kule Zanzibar na bidhaa nyingine kama tende, halwa, karafuu na kadhalika? Sababu ziko baadhi ya bidhaa zinatumwa kuuzwa Tanzania bara bila watu wa bara kuonyesha kuzikataa kwa kisingizio ni za kutoka Zanzibar. Lakini wengine walifika mbali zaidi na kusema vitu kama samaki, vyakula, matunda vilikuwa ni vitu vya kujivunia kwa upande zote mbili na sio kuonyesha upande fulani kuvihitaji, kwani ni utalii pia. Na ndio maana bara huenda forodhani na kula hata vile wasivyovijua, wakiamini wanakuza utalii na kutengeneza umoja. Je, mtazamaji wangu, una maoni gani kuhusu kauli za mbunge huyu ndani ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar? Tuachie maoni yako nasi tutakwenda kuyasoma. Naitwa African Ruben wa hapa hapa Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. Mseto Media, we connect everywhere. Sikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.